ANJELA bwana, tumeona amefanya interview na Millard Ayo na amezungumza mengi, mojawapo ikiwa ni wewe ulimtia katika wakati mgumu sana ulipokuwa unamzungumzia kwenye mitandao, ukawa umezungumza maneno mengi, lakini ANJELA kuna moja amemention. Umelisikia eh? Umeona interview?
Yeah.
Hayo mambo ya mitandaoni ambayo unasema ulikuwa ukiyaona na kusumbua, mojawapo ni kwamba ulikuwa unasema ulikuwa kwenye mahusiano na Harmonize na ulipata mimba yake.
Yes. Lakini pia yale mambo ambayo alikuwa anayoongea yule dada, unajua kuna kipindi kile mpaka nirudi nyumbani kwanza.
Huyo ni unamzungumzia Aunty Lulu?
Yes. Kwa hiyo ikabidi kwanza nirudi nyumbani.
Okay.
Haya, yanaongelewa hayo mambo huku wazazi unawatazamaje? Au wazazi unawaambia nini?
Mwenyewe ANJELA nitia wakati mgumu sana kuniharibia kwa watu wangu wa karibu. Kwa hiyo titi for tati. Mimi katika maisha yangu narudia hichi kitu kwa kila aina ya interview. Usio kanitendea jema ukahisi nakulipa jema. Nikikulipa jema muda huo huo ujue nakufikiria sana moyoni kwangu. Au na usio kanifanyia baya ukadhani mimi nitakulipa jema.
Hebu rudie kauli.
Umeelewa? Mimi jema kwa jema, baya kwa baya. Yaani mimi ni titi for tati. Ndio maana hata leo sijalaza kipolo, nilivyoambiwa tu sio type yangu mwenyewe nikaruka hewani. Wewe unazikwa wapi? Kwa hiyo mwenyewe ANJELA nitega wakati mgumu. Kwa ANJELA nishaiongeaga. Hamna cha uongo, ila cha uongo sasa wamekifanya wao kwenye interview yao ya leo, kwa sababu wameongezea chumvi ambayo sikuiongea kwamba kwamba alipitia wakati mgumu niliposema ana mimba ya Konde. Sikuwahi sema ana mimba ya Konde. Watu walikuwa wananiuliza zaidi ya waandishi wananiambia ile mimba sio Konde, naambia sio ya Konde, ya mtu fulani. Sijaisema kauli ya mimba ya Konde. Hicho ndio hata nilikwambia kwenye interview yako.
Hata mimi uliniambia.
Mimba ni ya Mr. John, sio ya Konde. Sasa naambiwa eti mimi nimeambia mimba ya Konde ndio nakiona Instagram kina trend. How? ANJELA rafiki yangu, mimi nichongeaga ni cha ukweli. Kama ulijisikia vibaya pia mimi nijisikia vibaya ambavyo unaendelea kunichafua kila siku. Mimi juzi nimepata simu kwa mtu wangu wa karibu anasema, ANJELA ananiambia hivi. Imagine hata danga langu ambalo nipiga hela ANJELA anamwambia mtafutie mwanamke mwingine. Hivi imagine. Sio unanielewa? Yaani anamwambia hivi kabisa tena anawasiliana naye mpaka juzi ndio yaani hata akiona interview ajue. Anampigia simu. Shem, mimi nipo sehemu fulani, Robi niko sehemu fulani njoo. Anaenda pale anambia, niko marafiki zangu tulia, ananunulia pombe anaondoka. Kesho nataka nikupige mlembo mmoja. Yule bwana anakunywa pombe, anakunywa shisha, anavuta bangi ndo avute, kashaacha.
ANJELA anakunywa pombe.
Kashaacha. Anaambiwa njoo sina na nini. Anafanya vipi mpaka mwisho mwanaume anambia, ANJELA sasa akiwa na shida zake ndo ananitafuta. Mara niandikie nyimbo, mara fanya hivi, mara fanya hivi.
Danga lako nani?
Hivi siwezi kumtaja. Mimi nishaachana naye.
Ni superstar.
Nishaachana, sio superstar, lakini kaja kuniambia juzi anasema ANJELA nipigia simu mara nipo sehemu fulani. Mara kama kuna shughuli kubwa anataka aende afu ana hela, anampigia yule sana, yule ana hela. Shem, twende sasa sehemu fulani, anasema huyu anajua anataka hela. Akaniambia rafiki yako ananiambia nitafutie mimi mwanamke, nadhani mimi na njaa na wanawake.
Lakini si umeachana naye?
Nishaachana naye lakini mimi siachana naye kwa ubaya, yani ni mtu ambaye sio mtu kwa sababu ameanza kufanya tokea mimi nipo naye.
Sasa mbona una wivu?
Mimi nakaa naye tunaongea, unashangaa na chat naye. Bwanangu baba anamlalamikia, Lulu amenifanyia hivi, anasema ndo alivyo mzoee. Kwa mtu ambaye rafiki yako huwezi kumwambia hivyo. Unaweza kumwambia baba, unamtetea. Lakini mara nyingi anasema, oh mjui uchizi. Mara nyingi alikuwa anafanyaga hivyo. Ananisnitch hivyo, afu anarudi anasema, kanicheki kaniambia hivi, mwanaume wako naye sio. Kwanza nilimuona na mwanamke. Kwa hiyo nimeshamzoea tena, sio kwa mwanaume wangu tu, kashanibega madili yangu mengi. Kuna mtu yuko Sauzi nishamuunganisha, lakini akaenda akanichafua kwa maneno ya uongo. Kwa maana hiyo mimi hapa asiniambie kwamba eti sijui alipitia wakati mgumu. I know, afu mimi nilikuwa nampenda. Katika wasichana ambao nilikuwa nampenda ni ANJELA na bado nampenda, hata nyimbo yake leo ni nzuri pia. Nyimbo yake ya nini ya Bless ni nzuri sana. Ni nzuri kweli, anafanya vizuri, ni msanii anaimba vizuri. Lakini ulinikwaza na mimi nikaribu tu. Yaani mimi ajua kama mimi rafiki yake mimi ukinitibua sana nikikaa kimya, sababu alivyonitibuaga nikaa kimya mwezi mzima. Nikikufikiria baadaye nikaona nimechoka kama yananifika hapa. Na vup. Yaani anachokosea kwamba maneno anakosea, yaani asemi mtandaoni. Yaani tofauti yetu ni kwamba yeye ananisema kwa watu wa pembeni ambao wanatuzunguka ambao wanajua mimi na yeye. Alafu mimi namsema mtandaoni kwa sababu mimi hasira zangu siwezi kuzituliza kwa zile mbwa zingine. Mimi hasira zangu nazituliza mtandaoni, yanaisha. Ongera mdogo wangu anaimba vizuri napambana, lakini amekosea kufanya ile nyimbo ya Kajala, kufanya ile kuhusu Konde na Kajala, kati kuna vitu ambavyo nimeona pale kama amefanya kama ndo Kajala alikuwa amefanya ambavyo sivyo vya ukweli. Na
Sasa ngoja kwanza Lulu, wewe una uhakika gani?
nina hakika mimi nimekaa na ANJELA, ukikaa na mtu unajua alikuwa anafanywa nini. Sio cha ukweli alicho, kuna vitu vingine alivyofanya pale sio vya ukweli. Mbona mwenyewe alikuwa na yeye mwenyewe alikuwa kuna siku nakumbuka mtu alimwambia sio Kajala wewe unasababisha utoke Konde Gang. Akasema mna, sio Kajala, mimi tu tuna mambo yetu na Harmonize, sina na nini. Akaambia haya. Baadaye kuna mtu akaja akamdanganya, oh Kajala amekupigania utoke ili Amuingize Sarafina pale. Yaani mimi Kajala ndio simpendi, yaani Kajala simpendi, sijampenda kwa ajili ya tabia zake zingine za mtandaoni. Lakini hajaimharibia Anjella. Anjella yameharibu matabia yake ya kipumbavu ambayo sitaki tena kuyarudia tena again hapa. Lakini ametoka kwa ujinga wake, mwenyewe akikaa chini na Mungu wake ukweli anaujua. Mtu anakufanyia vibaya, Anjella anatafuta kiki ya trend, anajua akifanya hicho ndio kitamtrendisha. Mtu anakufanyia vibaya unatoka unachora tatu yake, yaani ushatoka kwake unachora tatu yake. Haya, kama Konde alimfanyia vibaya, kachora tatu ya Konde. Sasa hizi kaona afanye nini nyimbo yake trend, kaona kuna watu wanamshauri fanya nyimbo hivi ili utrend. Kwa hiyo kafanya ile nyimbo inaonekana Konde alikuwa anamuonea. Kamaliza hilo sasa anaanza kusema mimi za Aunty Lulu. Bro. Dada. Kwanza katafute mafuta weke sura yako soft, tutaongea mimi na mimi naondoka.
Ngoja Lulu, ngoja Lulu, ngoja kidogo. Kuna hii nini, Anjella anasema kwamba ameumia kwa sababu wewe umezungumza ana mimba. Tuambie tena, alikuwa na mimba hakuwa nayo?
Hiyo kitu sitaki kuiongelea. Alishawahi kuwa na mimba ila sitaki kuongelea ilienda wapi.
Okay, lakini sio ya Harmonize.
Sio ya Konde.
Iko tu ndio tulikuwa tunataka kuijua.
Hey, jamani, hey, chapati.
Asante bwana Lulu.